Jambo jambo. Jambo jambo mkubwa. Salama salama mkubwa. Hijo restaurant na bakia Munyamienda.
Hapa ndio kwa sababu na pie kunyumba ba M23 hapa ndio walikia kujirefugie.
Hapa walikamata kila kitu. Kuza bibi yake.
Hapana, pale hapa chini.
Nyumba kwa waliiba ni wapi?
Hapa chini.
Hapa ndio walikuwa kujirefugie. Pole. Mbele anakumbuka.
Sio wangu.
Mimi nasema.
Wengine watoto
Tulikuwa na kuchunga
ndio kunyumba.
Hapana, pale vile kuna pale kwa tafuta.
Pale ndio viko. Sawa. Na mama natafika pale.
Songa wa baboy batu batele.
Masolo ya bien. Akomemela biso balabala lisusu awa. Ayebisi ngai na koyebisa bino ke na frontière afungoli, akofungola yango. Masolo. Na tala kaka balabala na biso bayibaki bagoudron nini, akozongisa yango. Merci mingi, nasepeli. Nasepeli mingi bamama. Do bino nde bamama ya basoda na biso. Vraiment, tala kaka mère, nangi nayebiso bino ke mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka asepeli na sacrifice bozosalela mboka oyo. Bouti bamboka ya bamboka moko, bamosusu bauti Bakasai. Bamosusu bauti Bakasai, bamosusu bauti ba Équateur, bamosusu bauti babundela mboka na biso. Heure moko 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 awa Babungisi bana na bango, mibali na bango na front. Bana bakufeli sange wapi po babundela mboka oyo kaka. Vraiment mère, moye tobosana mboka ebosana bino eza te. Donc Fatshi ayebisi nga kende kuna, me kozonga te so mona ba mère ya bana na biso bao bondela biso. Donc vraiment félicitations, tobosana bino te. Nga déjà napesi promesse moko. D'ici une semaine nga nakoleka awa déjà nakoleka wa bilei na komemela bino. Mwa geste moke mpo nayebi bokeleli na bitumba oyo. Eloko mosusu ezali koyebisa bino message oyo papa na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président na biso, atindeli ngai, atindi ngai na koyebisa bino. Leka kuna oyebisa bango message oyo ke malgré ba souffrance nyonso tu, malgré bana ba biso, ba famille na biso to perdre na bitumba oyo, bitumba ezosila. Awa batiki deja Uvira, bakotika Kamanyola na Bukavu kala mingi te. Po mokonzi ya mboka Fatshi Béton azobunda sérieusement. Sikoyo na ngai nayebisa bino ke ba réfugiés na biso baza na baka na Burundi kuna na Tanzanie bakozonga kala mingi te. Tozongisa bango. Na instruction ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo, alobi sala nyonso tu ba famille wana bazonga kala mingi te. Frontière na biso tofungola yango na quelques jours. Eza bongo te. Maintenant, nangi nayebisa bino, bino bouti bamboka ebele, n'est-ce pas? Awa toza na Bangala, toza na Bakongo, we mère oza Mongala. Merci, ba grand prêtre. Mwana akufeli awa, mobali. Merci. Wana ba avion momoni yango eza avion ya MONUSCO. Mokonzi ya mboka alobi na osala masolo. Donc bobanga te, nangi nayebisa bino que désormais la paix va revenir, elle est déjà là, mais yoka boyokanga bien. Ndenge boza Bangala, boza Baluba, boza Bakongo, boza Babembe, boza basi Barega, boza mpe na Banyamulenge. Si ba famille nyonso to wana botombe na piège te, botombe na piège te, bayebisa bino ke oyo aza ennemi, oyo aza ennemi, oyo aza ennemi. Non, wana ennemi akoutiliser langage wana mpo babloquer processus ya paix oyo toza na kati. Bokweya na kope wana te. Ennemi azolinga aloba ke non, bazoboma bato na biso Banyamulenge, donc tokima, donc tozozonga kuna mpo toprotéger bango. Eza bongo te. Bovivre na bango, non, bokotoka kovivre na mutu na mutu, quelle que soit origine na ye. Boye nde toyekolisa message de paix oyo nalingaki sikoyo bolukela nga badélégué ya basi misato misato. Ah, vie nde azosélectionner bango sikoyo, bayebani hein? Lelo naza na eloko te, hein? Napesi bino 300 oyo hein? Amani inarudia et que hivi tunakuwa hapa, en tout cas tutatoka hapa, tutakamata na Kamanyola, tutarécupérer na Bukavu, Goma, Bunagana bientôt. Na ndio ile mimi nawaambia kitu ya pili nipenda niwaambie kama ile barabara tutaianza, ile goudron mulisikia waliiba goudron, ile goudron tutainagana, acha ile goudron yenye iliibiwa na barabara baliirudisha, tutairécupérer, tutarudisha hiyo, sawa. Donc.
Tusijiinquiéter. Ya tatu nipenda niambie kama hii frontière ya Burundi na Congo tutaifungula dans quelques jours, na ingine ba réfugiés watarudia nao, lakini tunapenda tubambie kitu moja lazima sana. Kwa jinsi amani irudie kwetu, msianguke mu piège ya kikabila, unasikia? Kwa kama Bashi, Babembe, Barega, Banyamulenge, Baluba, Bafuliru, Bavira, Batembo, shibote ni famille moya tu, haiko vile? Tuko shibote famille moya, batoto ya Mungu moya, batoto ya mtoto moya, ya baba moya, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président wetu. Na kubambia kama vraiment musianguke mu piège. Ba ennemis biko wanafanya nini? Biko wanaenda kusema sema wewe tulitosha Banyamulenge, tuliwarudisha nyumba zao, tunawaua. Lakini usianguke mwa ile piège, tupendane, tuishi wote wa ndugu. Banyamulenge, Bakongole, Barwande, Baburundi, Baugande, Batanzania ni watu, tuko watoto ya tumbo moya, shi wote ya Mungu moya. Na mimi nataka kubambia kama tupendane na tusianguke mwa ile piège ya kuattaquer wengine je kabila. Sawa? Vingine tuendelee, naomba Mungu na yeye itaisha tu. Asante sana. Mnaweza endelea njia yenu. Sawa, merci.
Mimi naitwa kwa jina la Isaac Nduwayo. Mimi ni mkazi wa Uvira. Tumeitwa na délégation ya kwamba tufike hapa tuonane na wakuu, na ndiyo inatuleta hapa. Mbele ya yote ninatoa remerciement à Monsieur le gouverneur, Monsieur le maire adjoint à l'intérim. Ni mkubwa yangu mkazi, lakini ni ndugu katika utumishi na tunazoeana sana. Ilikuwa siku nyingi hatuonani. Kwa kweli kuwaona inatuletea furaha, ila watu wana malalamiko. Malalamiko ni nini? Huko watu wale wenye hawaelewi politique haijafanyiwa communauté. Vous ne verrez jamais toute la communauté qui entre en politique. Il y a les éléments de certaines communautés, de certaines communautés qui font la politique, mais ce n'est pas toute la communauté. Sasa pale wakubwa, à son excellence monsieur le gouverneur na maire adjoint, tunawasihi kusudi mupate kusafisha akili za watu, wajue ya kwamba si X Mnyamulenge est un politicien, mais Y ne l'est pas. Dieu Tout-Puissant a intervenu. Kwa bahati, Mungu ni wa juu, wa hapa chini ni serikali. Wakati mtu unafika kiwango ya kusema ya kwamba basi kunabakia mapenzi ya Mungu, c'est que le gouvernement a échoué. Mais wakati gouvernement inapewa ruhusa ya kutawala, ina ruhusa ya kutengeneza mambo na kusafisha akili za watu na kueleza watu, na watu wanaheshimu gouvernement. Kwa hiyo hatuwezi tegemea, bien sûr Mungu ni juu ya yote, lakini gouvernement ndio représentant wa Mungu hapa chini. Siwazie kama gouvernement yetu inaweza kushindwa kumaîtriser certaines personnes de mauvaise volonté wenye waliingilia manyumba na kupora vitu, walibomola masomo. C'est une institution publique inajifunza kwa watoto. Personnellement, je suis responsable d'une école Shalom qui a été vandalisée. Je suis responsable d'une église Calvary du quartier Nyamianda qui a été tellement vandalisée, démolie. Ile yote makanisa ni ya Mungu, masomo ni institution publique.
Furahi sana kuona kama leo niliweza kurudia hapa kwetu province ya Sud Kivu. Il y a quelques semaines tunaona bale waasi wa M23, AFC M23 appuyé par le Rwanda balifanyia meeting hapa hapa kwenye tuko. Leo tunarudia République na récupérer droit zayo grâce à la pression politique, militaire, diplomatique. Tuna récupérer mwingine na nipenda nibambie kama tuta récupérer aussi mingine yote, Kamanyola, Bukavu, Kalehe, tuta récupérer kote na Goma, Bunagana, ainsi de suite. Le Congo, Congo itabakia moya indivisible. Na tuseme sasa tunafukuza batu, hapana, bakabila fulani, hapana. Tutaishi Banyamulenge, Bashi, Babembe, Barega, bon voilà, Babwari, Batembo, Baluba, Bakongo, tutaishi shi bote pamoja, tutacréer maendeleo pamoja. Donc bien nilitesema bitu ya kikabila viishi.
Banyamulenge ni ba citoyen sawa we na mie. Ukikata hapa na hapa na hapa utaona ni damu ya couleur moya tu, ni damu ya rouge. Tuko batoto ya Mungu shibote, tuko batoto ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo shibote. Mais hii nchi bebiko natoa ifanyia kope no itabakia un indivisible, ndio vile vinakuwa tuna vitendelea malgré ba discours ba menace tout ça. Ndio nilitasema kama vraiment tupendane. Wenyewe walifanya ile maguye, waligusa maquartier ya Banyamulenge, wenyewe waligusa ku ba population ya Banyamulenge, wenyewe waligusa ku mabwari Babembe, bajue kama mwisho yabo inafika, parce que justice itaanza. Tulilomba ministère ya justice Kinshasa itu renforcer na ba juge na magistrat, na gizi munayua prison centrale ya hapa ilishaanza tumika na ba mingi bale ba petit walifanya fanya madégâts biko ndani déjà, na tutaendelea hapa, tutaassurer que FARDC na police ndio bana gérer mwingine na bataigérer correctement. Tunapigia asante sana FARDC, police na ba volontaire pour la défense de la patrie, baendelee tu banaungana mkono juu ya kuprotéger, mais kuprotéger droit za watu. Mais uwe civil uwe militaire, ulifanya dégâts utapata tu problème. Namaliza kusema kama mfanye sasa attention, parce que kope yenye bale ba ennemi biko nao ni nini? Ni kusema tulijiattaquer kwa Banyamulenge, ah donc kuko génocide kwao, basi bakate ile maaccord njo kope kusudi barudie tena, non non, faut tuna protéger batu, tunajua ile jeu, ile jeu ina duré mwa hii sous région depuis maneno na donc tuache sasa ile jeu, tupendane. Hapa watu wanaishi na shi, tunaishi pamoja depuis papa alitoka sema hapa depuis kama 50 iko yake hapa, anaishi hapa, alikulia. Sasa utasema huyu yuko étranger ni aye. Mimi si tulitembea dunia mzima, unaweza fanya simu hapa pale, unakuwa citoyen wa pale, fanya hemu unakuwa mtu inafikia baba. Donc nitaka kusema kama papa ni Banyamulenge mujisentir kunyumba na vyote venye bali bakase, mwenye alikase aliiba, tutafanya vyote ya kumfunga, na mimi naweza kwa preuve pamoja baisha kwa prison déjà, na tutafanya effort kwanza kulancer investigation. Basoda tuliremplacer ma unité na wazi sibo, tunaona kama aba baibu ni ba garçon ya bien, biko nafanya kazi yao mzuri, abalombe abaseme abanyanyase mtu, biko kazi yao bien. Mais aba petit bwana naenda kuiba matelefone ya watu usiku, mtu anapita bana muarnaquer kuiba la kusimamisha ba motard, mtu anatembea bile.
Franga inaenda, moto inaenda, inaenda.
Je donne solennellement maneno yangu hapa, bale batu tutabatraquer na tutabamaliza. Ça je vous donne ma parole. Ile bwizi tutaimaliza, hatutaitika. Ndio maana nilomba ba juge na ba magistrat bakuya anza kazi urgemment. Ima prison yote de la semaine prochaine tutatosha franga kidogo yetu kuna juu ya kuréhabiliter macachots, ma prison na police. Général wa armée alishaingia, aliingia leo, commandant wa 33e région militaire na commandant wa police iko anaingia na ba unité ya police. Kazi itafanyika kusudi tu protéger, nous avons l'obligation de protéger la vie de nos citoyens, na tutaungana mkono kwa mkono kwa kuévoluer, kwa kuprotéger hizi communauté zote. Mimi nabaomba papa, la main dans la main, muungane na gizi comme d'habitude. Mimi naona anatoka maquartier, naona makasi zimazimoya, nipita maquartier ya Babembe, naona makasi zimazimoya za Bafuliru, ainsi de suite. Mais ile commission tunatia itarégler vile, itafanya montage ka budget, mtiamo na baingénieur yenu ya kila communauté kusudi tuone gisi ya kuavancer na bakusikue règlement de compte ase oyu ni nani Munyamulenge donc non munani mu FARDC muko Banyamulenge, muko Babembe, muko Baluba, muko ba tribu zote, il y a tout. Et donc pas question ya ba fafa ba vengeance kutafuta kuintimider, parce que mkitafuta kuintimider particulièrement Banyamulenge, c'est fini, inaua processus de paix yote, parce que ennemi atautiliser, anasema mbo unaona hatuna choix, il faut tunarudia na banavunja accord de paix parce que njo lobbying yenyewe. Donc protéger la communauté, protéger.
Message ya gouverneur tunaipokea mzuri sana. Mimi peke niko président wa baraza intercommunautaire, ninakaka nafanya sio kuna la cohésion sociale ya makabila yote na bandu Banyamulenge bako batémoin yangu hapa présent na batishaka mu baraza communautaire, na tunafanya ile ce qu'on appelle la cohésion sociale. Na seulement hii masiku hatuka tunaifanya kwa sababu tulikuwa mu insécurité totale na bantu wenyewe balikuwa hapa. Asante.
Lakini leo we personnellement una lance message gani kwa makabila zote kwa njia ya kutafuta amani, ukijua kwamba kuna Wanyamulenge wamoja wako hapa na wengine walikimbia wako nje bado?
Message yangu kama vile président wa baraza intercommunautaire na président wa conseil de Bavira, Nasema bandugu Banyamulenge bajongelee tujongelee tena baraza intercommunautaire. Sasa mule baraza intercommunautaire tunasemeka maneno yetu yenye inatuconcerne mu localité na matribu. Kwa hiyo na wenye baiko wenye balienda pembeni barudie, hatuna ubaya nao. Wale wazalendo naweza gouverneur amesema mzuri. Gouverneur amesema ya kwamba yeyote yule analeve watapita kwa justice. Sheria iko na sisi tunalomba wale watoto walibere wale watu wenye walikamata, kwa sababu sheria iko kumgongo yao, itawapata kesho. Asante. Sasa kwanza kupiganisha ile ma message de haine. Bandugu hapa kwa temo yangu tunapiganisha message de haine. Sisi hatupendi message de haine kati yetu.